Na tukiendelea kuiangazia soka, nikwambie matayarisho ya timu ya watoto wa mitaani kuelekea nchini Doha, Qatar kuelekea Doha kule Qatar kushiriki michuano ya Kombe la Dunia kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu yanaendelea. Mahamudu bin Zuberi kutoka kule jijini Mwanza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matayarisho ya timu ya watoto wa mitaani kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Dunia nchini Qatar pale Doha yamefikia wapi hadi hivi sasa?
Ya, tuko tayari, mazoezi yanaendelea, vijana wako kempu. Tunategemea kuondoka tarehe 4 kutoka Dar es Salaam na kurudi tarehe 15. Nishukuru sana, ni mara ya nne kama TSC tumepewa fursa ya kuwakilisha Tanzania na mara yote tatu tumepiga hat-trick ya kuingia fainali. Kwa hiyo tulipokuwa Brazil tulikuja na ndoo. Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri na tunaomba dua zenu.
Azam TV wametoa sapoti gani kwenu?
Azam TV wametupa support kubwa sana ya kukawa media kutoka hapa tulipoanzia mazoezi mpaka tunaenda Qatar na kurudi, na kutoka Qatar pia kukava live ili wananchi wa Tanzania waone timu ya Tanzania how is it performing na waweze kufollow up live, na tunaamini hiyo itasaidia sana, itakuwa chachu ya kupata sponsors wengi zaidi tunapoenda kwenye World Cup ya 2024.
Huyo ni rais wa taasisi ya TSC na mkurugenzi wa kampuni ya MOIL Altaf Mansoor maarufu zaidi kwa jina la Dogo akizungumza na mwenzetu Mahamudu bin Zuberi kutokea pale jijini Mwanza kuhusiana na taarifa hiyo ya maandalizi ya timu ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu wanaojiandaa kuelekea kule Doha, Qatar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Dunia.